Mimi rafiki yangu kipenzi kapatwa na nini?
Kwani marehemu alifia wapi?
Kwa kweli mimi sijui. Ila tetesi nilizosikia pale takuwa papa nyumbani kwako.
Huyo bure mlemi yeye hajafa, yupo na nimeongea naye mimi leo saa 2 asubuhi.
Unatoa aibu. Aibu ile kushike usoni. Mtu umemua mwenyewe na msiba unaenda huko huko.
Bwana sikiliza, fanya unachoweza.
Takugeuza paka na yule paka na
Bure hajafa.
Jamani, anachokisema si uongo, ni kweli kabisa.
Na kama unavyojua, tulikuwa tunasubiri kwa hamu sana utokee msiba hapa mtaani kwetu. Hatimaye msiba umetokea. Inabidi tutumie hii fursa, maana tukishapata huo uzi tutaurudisha kule kwa mganga na atamfunga mume wako na hata kusumbua tena. Hivyo basi, fanya unavyojua shoga yangu, peleleza ujue chumba cha maiti kiko wapi ili uweze kupata huo uzi.
Utamu, naenda kupata utamu mi utamu, oh utamu, naenda kupata utamu mi oh jamani upwiru, naenda kutoa upwiru.
Nisikilize kwa makini, nimekuita huko nyuma ili tuzungumze. Ili upone unatakiwa unipe penzi.
Mambo zenu?
Safi, mzima?
Mzima, poleni.
Asante.
Nakuomba mara moja anko.
Na mimi?
Eh.
Poa, haina shida.
Ah.
Masheri, mayoyoyo, mai Cinderella. Oh, sinipande kichwani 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 mayoyoyo. Manyonyonyo. Baby. Upo kwa moyo kwa ndani kwa ndani kwa ndani kwa ndani manyonyonyo. Ah, mayoyoyo. Baby. Ah, hakuna matata. Oh matata. Matata. Ta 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 ta. Hakuna matata. Oh matata. Matata. Ta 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 ta.
Vipi tena? Mbona kama unapiga miruzi?
Wewe ni kama hapa nafanya mazoezi ya kudansi hao.
Yaani unatoa uchungu hata kidogo yani.
Uchungu wa nini?
Yaani hujui kilichotokea. Mimi mzee naenda msibani.
Kakaangu samani, naomba nikuulize.
Bila samani.
Kwani marehemu alifia wapi?
Kwa kweli mimi sijui. Ila tetesi nilizosikia pale takuwa papa nyumbani kwako.
Kwa hiyo unataka kuniambia amepelekwa mochwari?
Inawezekana. Maana sidhani kama maiti itakuwa humu ndani. Ila kwa msaada zaidi kuna mkaka mmoja yuko pale anaitwa Adeli. Ungemuulizia nadhani ungepata mlolongo wote wa vitu tunavyovihitaji kwa sababu ni ndugu yake.
Sawa.
Yaani Shani, hauna hata aibu. Aibu ile kushike usoni. Mtu umemua mwenyewe na umweka ndani. Unasubiri tu kumla nyama. Alafu unaenda kwenye msiba wake kweli Shani?
Aibu ya nini? Sina aibu hata kidogo. Anayejua kama mimi nimemuua nani? Zidi ya mimi na wewe. Naenda kuangalia wanafiki. Unajua ndo sherehe yake ya kwanza ya pili naimaliza mimi nyumbani. Msibani naenda ndugu yangu.
Nakushauri Shani, usiende kwenye msiba. Maana Adeli anajua kama wewe ndio umemuua mdogo wake.
Na ukienda kumsibani akikuona, haki ya Mungu anakutoa manundu.
Ah, wapi? Anayejua isiri ni mimi na wewe. Na Adeli yule ni kichaa, hawezi kujua chochote.
Wana uwezo gani wa kumpeleka mochwari? Na imani yuko hapa hapa ndani. Chakula chenyewe mpaka sasa hivi saa 8 hii hawatu hawajala mpaka tumechanga sisi. Wana uwezo gani? Yaani atakupo hapa hapa ndani leo nitapambana mpaka nimpate, mpaka langu litimie. Kwa hela gani waliokuwa nayo? Nataka niangalie mimi. Turubai lenyewe limechanika chanika, leta alieleweki tena kwamba eti tunampika sio. Yaani
Nisikize Kipesile. Mimi nenda msibani na nikifika pale nitalia. Mama nitalia na galagala mpaka makamasi yananitoka. Huku nikimlaumu Mungu, kwani umemchukua huyu kijana mapema? Jamani, kijana wa watu. Ndio naenda mimi.
Haya bwana, asosikia la mkufu nchikaguu. Ukirudi hapa mkufu shingoni mimi nitacheka tu. Haya, mimi nitakuchua tu kama vilikuwa unanichua nilipopigika na Adeli. Yule kichaa kachizika mwenzako.
Simu yako inaita.
Achana naye. Pole sana dadangu. Sawa, jikaze. Unasema? Kwa hiyo kumbe wewe ndio ulikuwa mchumba wake. Pole sana, jikaze. Pole sana. Pole dadangu.
Nilikuwa naomba niende nikamuone marehemu.
Samahani sana dada. Kwa sasa hivi huwezi kwenda kumuona sababu kuna mambo hayajakaa sawa.
Mambo gani hajakaa sawa?
Samahani, naenda kupokea simu mara moja. Hivi wewe Tombombo, hivi ni mwanamume gani ambaye usikii? Mara ngapi unanisumbua sumbua kila saa kila saa unapiga simu unapiga, nishakwambia niko msibani. Unachotaka nini? Sina kwambia niko msibani, haunielewi au?
Nisikilize mama. Kila siku unanizungusha zungusha kama feni. Mimi sio mtoto, mimi ni mtu mzima. Na wakati kazi yako nimeifanya kwa ufanisi mkubwa sana. Kwa nini hutaki kunipa zawadi yangu? Zawadi ya penzi.
Tombombo, kuwa mwelewa basi. Haya mambo yapo tena tutafanya, eh? Alafu sikiliza nikwambie kitu. Si nishakubusu lakini. Na kama ukitaka tena na busu lingine nitakubusu na nitakubusu tena.
Busu? Ha! Yaani busu.
Wakati kazi yako nimekufanyia kwa umakini na ukaidi unanipa penzi. Alafu leo hii unasema unataka kunipa busu. Hilo busu nishabusiwa tangu na mamangu mzazi. Eh? Sasa sikiliza, si unataka nikuoneshe? Basi nitakuonesha, nitakugeuza paka na ule paka na
Bwana sikiliza. Fanya unachoweza. Kwani uwaga na matatizo ya kuzimia?
Hapana, na wala sijawahi kusikia kama ana tatizo kama hili. Nashangaa tu alivyoingia humo ndani tukasikia kelele. Tulivyoenda kumwangalia ndo tukakuta amedondoka.
Lazima apate pressure kwa sababu ni mchumba wake ndo amefariki, inauma sana.
Mchumba wake? Kweli ni mchumba wake.
Za saizi kaka.
Samani kaka, nimeelekezwa kwako. Kuna mtu namtafuta anaitwa Bura, ni mchumba wangu. Nimeulizia mtaa wote huu, nikaelekezwa anaishi hapa. Kwa hiyo naomba uniitie.
Ni kweli huyo Buda ambaye unamuulizia alikuwa anakaa hapa, lakini kama unavyoona watu wote hawa wamekusanyika hapa kwa ajili yake. Kwa hiyo basi Buda amefariki
Amefariki? Amefariki saa ngapi?
leo asubuhi saa 12.
Kaka, nitolee ujinga wako hapa. Mimi Bura nimeongea naye asubuhi ya leo saa 2, alafu naambia amefariki saa 12. Hivi wenyewe wanaume mkoje? Eh? Kwa nini waongoongo sana? Wewe Bura amenidanganya eti miezi 6 hayupo hapa. Kumbe anaishi hapa tu. Eh? Alafu sasa hivi mnaniletea maigizo yenu hapa. Nenda kwa kanitie Bura bwana, mwambie namsubiri hapa.
Una jamani, rafiki yangu mimi, rafiki yangu kipenzi kapatwa na nini? Una wewe, una rafiki yangu mimi, wewe nitakuona wapi tena wewe? Jamani, mwanangu akatenda pwani huyu bwana nyie. Buda wewe, unataka wapi tena? Kumtenda pwani huyu mwana jamani. Mwana kaita mkiba mkiba huyu. Rafiki yangu napenda nikikaa nazungumza naye leo bora bwana kwaita mwaya bwana bwana twagie uko zio. Ah, nasitweza. Jamani, inauma jamani. Ah, kijana wa watu, kijana ni mzuri yule, kijana mtanashati jamani, kijana mpole jamani, mwenzetu mimi nashinda kuvumilia. Bwana Mungu ni fundi bwana.
Nyie mnalialia nini sasa? Huyo Bura mnayemlilia hajafa, yupo na nimeongea naye mimi leo saa 2 asubuhi. Alafu eti huyu jamaa yenu eti aje kuniambia eti amefariki leo alfajiri. Kweli? Bura hajafa.
Jamani, anachokisema si uongo, ni kweli kabisa. Hajafa. Mimi nimeingia hapo ndani nimemuona na ndio maana nikazimia.